Sio wakati wa kulaumiana na kumshushia mtu yoyote lawama, kiongozi lawama. Wenzetu walikuja, wamecheza mpira, wamejipanga vizuri, wameondoka na alama tatu muhimu. Ni kikubwa muda huu sio wa kuanza kulumbana, kikubwa ni kushikamana wanasimba wote, kama tunavyosema slogani yetu ni nguvu moja ama ubaya ubwela season 2. Mimi nashukuru mechi imeisha salama. Wanasimba kokote walipo nchi nzima duniani, tusife moyo, mapambano ndo kwanza bado yanaendelea. Hii Simba yetu sio kuikatia tamaa, tuna nafasi ya kufuzu. Huu ni mwanzo. Kufungwa sio ndo kama kukata tamaa. Hata nyumbani akifa baba, sio kwamba familia bado itakufa, hapana. Kuna wazazi wapo, kuna ndugu wapo, wataiendeleza familia na maisha mengine pia yatasonga. Mimi ninachowasihi wana Simba wenzangu, tuache maneno ya keje kwa kocha, tumpe nafasi kocha. Kama tunavyoona huyu kocha alikuja, yeye hajasajili timu, amewakuta wachezaji, kila mchezaji anajaribu kumpa nafasi, lakini kwa kitu ambacho wanasema wamedauti zaidi kuingia na viungo wengi kuacha washambuliaji nje, lakini huo ni mfumo wa kocha ambao yeye aliona kwamba akiingia nao anaweza akapata kitu ambacho yeye alikuwa anatarajia kama kocha, tofauti kama kwetu sisi wana Simba imekuwa surprise, kwa sababu tumesema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini leo hii hawa Petro Sijui Angola wamekuja hapa wametupiga chuma moja tumekaa, lakini huu sio mwanzo, yaani huu ni mwanzo, lakini bado tuna nafasi. Mimi naomba wana Simba, huu muda wa kushikamana, sio kuanza kunyosheana vidole, kumnyoshea kocha, kumnyoshea kiongozi yote kidole. Tushikamane kama tulisema nguvu moja, basi tuendeleze nguvu moja yetu moja, tuendelee mbele. Mimi na imani Simba hii tunafuzu bila wasiwasi.
Mimi nikushukuru sana.